Maji hatimaye mwili wake baba Raila Amolo Odinga umeweza kufikishwa upande wa Kisumu, mtazamaji wangu, siku hii ya leo, tayari kuweza kuwapa nafasi watu wa Kisumu waweze kuview mwili wake Raila Amolo Odinga. Lakini pia baadaye kidogo jioni mwili wake Raila Odinga utasafirishwa tena kuelekea Siaya huko Bondo, mahali ambapo Raila Amolo Odinga ataweza kupumzishwa kwa amani hapo kesho. Mtazamaji wangu, nataka nikuoneshe tu current situation upande wa Kisumu baada ya mwili wake Raila Amolo Odinga kuweza kufika huko. Unajua leo ni siku ambayo, mtazamaji wangu, watu wa Kisumu watapata nafasi ya kuweza kuview mwili wake baba Raila Amolo Odinga, ukizingatia kwamba yeye amekuwa kingpin wa huko Nyanza region kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunatarajia siku hii ya leo watu wa Kisumu watajitokeza kwa wingi kuweza kuview mwili wake baba Raila Amolo Odinga na kumpa heshima yake ya mwisho. Kwanza kabisa nataka uangalie current situation vile mambo yanaendelea.
The security officers are leaving nothing to chance. You can see how they've taken their position and, of course, having barricades so that no one in the terraces is able to access the grounds as we speak. So tens of officers actually who are taking position, various position, to ensure that there is law and order, there is proper order in terms of viewing the body of Raila Amolo Odinga. What we know is that the body of Raila Amolo Odinga will be flown into this particular stadium direct from Nairobi. So it will be flown here to a position right behind the stadium. Then it will come using that particular military carriage that will bring it right inside the stadium, and that will happen at around 8 a.m. Family members will be accompanying the remains of Raila Amolo Odinga by the time the body comes, and they will sit here at the stadium for a while before they go back home to their Riat home here in Kisumu, awaiting 3 p.m. before they take the body now by road and head straight to Bondo area. But so far, this is how it is. While coming from town earlier this morning, there were crowds of people all along the way, from the Kondele roundabout coming all the way to the Mamboleo grounds. You could see a big number of people making their way to this particular side. And considering that it is a weekend, then the numbers are likely to be very, very, very high. Yesterday, we were told the gates that will be used for access will be gate 6, coming in through gate 6 and exiting through gate 8. So it is a very brief stay for anyone who will come in to pay their last respects. We also know that there will be no speeches. So anyone expecting to make speeches here, that will not happen. That includes even the local leaders. So even they, if the area governor and the regional governors here come to view the body, it will simply be to do that solemn duty of, to pay the last respect and walk out. Then from here at 3 p.m., it's going to be a long 63.3 kilometer journey, a journey from here to Opoda Farm, exactly 63.3 kilometers off the people, of a distance that the people here will be covering. Live pictures there that you are getting, courtesy of Jen Gatwiri, of course, showing more people walking in using the designated gate, and of course joining, some taking their position on the terraces and others joining that crowd that has been chanting and moving around the tracks throughout this particular morning. Announcements are made every so often. Announcements about the security protocol, announcements about how to conduct oneself. Right now, there is that particular call that is asking people to come down or to climb down the VIP main dais, because some of the other people had taken position there. And if Jane can take us to the VIP main dais, that is where many, many people, or the leaders rather, will be coming in using. We do not have a clear picture of the formation that the military will be having in terms of coming in, but it is something that we are here to capture for our viewers, even as history is written. But all in all, Zainab, this is the second last day before Raila Amolo Odinga is finally put to rest. And this is the first time that his remains is coming back home to his home region. This is a region that gave him out to the country to go serve the country. And this is a region that right now will be receiving their son to To pay.
So mtazamaji, huyo ni mwili wa baba Raila Amolo Odinga aliyekuwa kiongozi wa ODM na aliyekuwa kingpin wa Luo Nyanza. Kwa hiyo miaka yote mtazamaji wangu ameweza kufika, mwili wake umeweza kufika upande wa Kisumu, na siku hii ya leo ni siku ya body viewing yake Raila Odinga huko Kisumu. Huko ni nyumbani kabisa, huko ni ngome yake ilikuwa ngome yake ya kisiasa Raila Odinga, lakini pia huko ndio Raila Odinga ako na supporters wengi sana. So tunatarajia kuone vile shughuli itaendelea, lakini tuna hope kwamba haitafanyika vile tuliona upande wa Kasarani Stadium juzi, wakati mtazamaji wangu watu ambao walikuwa wanakuja kuview mwili wa Raila Odinga walianza kuleta vurugu, na cha kushangaza watu wengine wakaweza kuuawa pale na kupigwa risasi na maafisa wa polisi na wakaweza kupoteza maisha yao wakati wanamuomboleza Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunatarajia kwamba siku hii ya leo tutaona mambo kama hayo huko upande wa Kisumu, kwa sababu wakati watu wana mtazamaji wangu amuomboleza Raila Amolo Odinga, hatufai tena kuanza stories zingine kwamba kuna wale wengine ambao wameweza kuuawa wakimuomboleza Raila Odinga. Na watu ambao wataenda kuview mwili wake Raila Odinga pia wanafaa kuonesha heshima na sio furugu, kwa sababu ukileta furugu pale utakuwa unamudhalilisha na kumuonesha Raila Odinga vibaya kwa dunia, kwa sababu nimekuambia kwamba dunia yote iko Kenya na waandishi wa habari kutoka sehemu tofauti tofauti wako hapa Kenya. So ni jukumu la kila Mkenya ambaye anataka kwenda kuview mwili wake Raila Odinga a make sure kwamba hakutakuwa na furugu furugu, kwa sababu kama ukileta furugu na ionekane kwamba kwa mazishi ya Raila Odinga, kwa body viewing ya Raila Odinga, watu walikuwa wanarushiwa tear gas na wengine walikuwa wanarushiwa marisasi, nadhani kwamba itakuwa ni picha nzuri sana na utakuwa haujamsherehekea Raila Odinga kama kiongozi ama utakuwa hujamsherehekea Raila Odinga kama mtazamaji wangu shujaa, utakuwa unamdhalilisha Raila Amolo Odinga. So ni jukumu la kila mtu ambaye ataenda kwa hiyo mazishi a make sure kwamba hutakuwa na furugu na hataweza kusababisha furugu pale, kwa sababu itakuwa ni vibaya sana kuweza kufanya jambo kama hilo wakati wa mazishi ya mtu maarufu kama kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. So mtazamaji wangu, nitaendelea kufuatilia na nikuambie nini kitaendelea kutokea upande wa Kisumu siku hii ya leo wakati wa mazishi ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, ama wakati wa body viewing ya Raila Amolo Odinga. Nimekuambia kwamba kesho ndio mazishi yake itafanyika upande wa mtazamaji wangu huko Bondo, na tayari matayarisho yameisha, tayari watu wameweza kufanya matayarisho, kaburi imeweza kuchimbwa, lakini pia mtazamaji wangu kila kitu kiko sawa. Raila Odinga atazikwa tu pembeni mahali ambapo baba yake Jaramogi Oginga Odinga aliweza kupumzishwa hapo kesho. Mtazamaji wangu, nitazidi kufahamisha zaidi, usiende mbali kwa sababu hii ndio television ya.